Sawa. Hebu sasa tuangalie namna ambavyo mnavyopanga hizi bei za mafuta.
Ndio.
Mnatumia vigezo gani kupandisha mafuta na kushusha mafuta?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyoeleza awali kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar inasimamia huduma za maji na nishati kiufundi na kiuchumi. Na kiuchumi, usimamizi wa kiuchumi ndio huu tunaoongelea hapa, upangaji bei. Na tunapanga bei kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwa upande wa sekta hii ya mafuta, cha mwanzo cha kufahamu ni kwamba mafuta tunayopata sisi haya, petroli, dizeli, mafuta ya taa, yote haya ni jamii ya petroleum product au ni jamii ya mafuta. Na hapa kwetu Zanzibar hatuchimbi mafuta, kwa hiyo haya mafuta lazima yapatikane kupitia soko la nje, soko la duniani, walikuwa watu wote wanakununulia mafuta hapo. Na kwa kampuni hizi wanategemea soko la Saudi Arabia kwa kupatia mafuta, na kupitia soko hili, ili soko la dunia lina bei zake zilizokuwa zinatangazwa, na lazima ununulie kupitia hiyo bei inayopangwa. Na bei ya mafuta wananchi wafahamu kwamba inapangwa na jumuiya ya nchi zinazochimba mafuta, wanaitwa OPEC. Hii jumuiya ndo inakaa chini na inapanga bei ya mafuta ya dunia kwa sasa hivi iwe vipi. Sasa wao wakishapanga hiyo bei, yoyote anataka kwenda kununua mafuta ananunua kwa bei hiyo ndo iliyopangwa sokoni. Kwa hiyo lazima tuzingatie bei ya soko la dunia cha mwanzo, kwa sababu hii ni bidhaa tunanunua sokoni. Cha pili, tukishanunua ile bidhaa sasa lazima tuisafirishe kutoka nchi husika mpaka nchini kwetu Tanzania. Na kwa hiyo pale kuna gharama za usafirishaji. Na hizi gharama za ununuzi pamoja na usafirishaji lazima zifanyike kwa sarafu ya nje, na hiyo ni sarafu ya dola ya Kimarekani. Kwa hiyo lazima sasa kuna transaction pale ifanyike kati ya shilingi ya Tanzania na dola ya Kimarekani. Kwa hiyo kuna cost yake ile pia. Na yale mafuta yakishasafirishwa yanasafirishwa mpaka Tanzania bara, Dar es Salaam. Na kwa nini yasafirishwa mpaka Tanzania bara na hayaji Zanzibar moja kwa moja? Kwa sababu bandari yetu sisi ya kuhifadhi na kupokea mafuta iliyokuwepo Mtoni bado miundombinu yake ni chakavu na haiwezi kupokea hizi meli kubwa zinazotoka nje moja kwa moja, kwa sababu hizi meli zinazotoka nje moja kwa moja ni meli za tani takriban 40,000 mpaka 100,000. Ni meli kubwa sana. Na ukiangalia bandari yetu ya Mtoni, kwanza kima ni kidogo, meli haiwezi kufunga nanga, na pia hifadhi yetu pia ni ndogo, hatuwezi kuhifadhi mafuta kiasi kikubwa hicho. Kwa hiyo ukiangalia miundombinu yetu ni chakavu kwa kupokea meli kubwa kiasi hicho, ndio maana lazima zishukie bandari ya Dar es Salaam, na kupitia bandari ya Dar es Salaam yakishashushwa pale, baadaye ndo hizi kampuni zinachukua yale mafuta zinatia kwenye meli ndogo ndogo na kuleta hapa Zanzibar. Kwa hiyo ile meli ikishafika pale kuna gharama sasa za uhifadhi ya mafuta Dar es Salaam, kuna gharama za kodi tofauti pale Dar es Salaam. Baada ya pale sasa yakitiwa kwenye meli ndogo, kuna gharama nyingine za kusafirisha yale mafuta kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar, na ikifika Zanzibar kuna gharama nyingine za kodi za hapa pamoja na gharama nyingine za bandari. Na kwa hiyo utaratibu huu wote huu lazima uangaliwe, halafu baadaye ndo inaangaliwa na faida ya yule mtoa huduma mwenyewe, kwa sababu ujue kama hizi ni kampuni binafsi ndo zinazonunua mafuta na kusafirisha haya mafuta kuleta mpaka Tanzania bara, na Tanzania bara pale uhifadhi wake kosti inakuwa ni inawakuta ni hizi kampuni, kwa sababu ndo waloleta pale, na baada ya pale wao ndo wanasafirisha na kutia kwenye meli na kuleta mpaka Zanzibar na kuhifadhiwa Zanzibar na kushushwa kwenye gari zao na kupelekwa vituoni.
Sasa hebu kabla tujaenda mbali, ni kwamba Gharama za mafuta zinakuwa kubwa kutokana na mzunguko wa haya namna ambavyo unakwenda. Nyinyi mnazingatia nini sasa katika upangaji? Au wao wenyewe wanapanga wanakuletea nyinyi, au nyinyi ndio mnawapangia bei ambayo wanatakiwa kuuza mafuta?
Sisi ndo tunawapangia.
Kwa vipi?
Sisi tunawapangia kwa kuangalia kosti zote hizo zilizojitokeza.
Cost.
Kwa hiyo tuna kitengo cha uchumi, wao ndo wanaangalia kwamba kosti ya mafuta duniani ni kiasi hichi, kosti ya usafirishaji ni kiasi hichi, kosti ya dola kwa Tanzania kwa sasa rate iko hivi, kosti za bandari ya Dar es Salaam ni hizi pamoja na kodi na vitu vingine, kosti ya kusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ni hii, kosti ya kuhifadhi kutoka Dar es Salaam ni hii, kosti ya kuleta Zanzibar na kodi nyingine, na kosti ya kuhifadhi Zanzibar ni hii, pamoja na faida yenu sisi, faida tunaruhusu nyinyi kupata ni hii. Kwa hiyo ukijumlisha yote haya bei itafika kiasi hichi. Kwa hiyo mpaka ile faida tunawapangia sisi kwamba kiasi cha faida unaruhusiwa kupata kwamba wewe uweze kuendesha biashara yako na huku mwananchi apate yale mafuta iliyokuwa kidogo bei nafuu ni kiasi hichi. Kwa hiyo yote tunapanga sisi kwa mujibu wa kuangalia hii hali ya soko, hali ya usafirishaji, kosti zote hizi.
Lakini watu wengine huwa wanabaki na maswali tukisema kwamba mafuta yanashuka kwanza Dar es Salaam alafu yanakuja huku.
Ndio.
Watu huwa wanabaki na maswali tukisema kwamba miundombinu yetu sisi ni chakavu, haina uwezo wa kubeba meli kubwa. Lakini mbona sisi sote Tanzania bara na sisi mbona kama ni nchi moja? Watu wanabaki na maswali kama hivyo. Hakuna makubaliano baina ya serikali ya huku na serikali ya kule, basi wakapunguza zile gharama za uwekaji mafuta pale ili kumpunguzia mwananchi gharama.
Ukiangalia haya ni masuala ya kimuungano zaidi, lakini ukiangalia hizi kodi zote zipo kisheria. Kwa hiyo haya ni masuala ya serikali kuu na masuala ya kimuungano zaidi. Kwa upande sisi kama mamlaka, sisi tunaangalia jinsi gani soko lilivyo na jinsi gani ile bei tunaweza kuipanga. Kwa hiyo kwa zaidi masuala ya serikali kuu na ya kimuungano tunakuwa sisi hatuwezi kuingilia kama mamlaka.
Ni sawa kwamba pengine hamna mamlaka kuingilia kwa sababu ni vitu ambavyo vishatengenezwa kisheria, lakini mara nyingi msimamizi wa jambo huwa anaona namna ambavyo lile jambo linakwenda. Kwa hiyo anaweza anapata nafasi pengine hata kushauri, anapata nafasi ya kutoa maoni yake, kuona kwamba kwa kiasi gani jambo linaweza kutoka katika mustakabali ulio bora. Wakati mwingine wasimamizi wa sheria huwa hawaoni athari ambayo mtumiaji wa chini sheria ile inamuumiza, lakini wewe ambaye unasimamia, maanake unaona kwa kiasi gani ile sheria ama kile kitu kipo ambacho mtumiaji anaumia, kwa sababu kwa maelezo yako ni kwamba gharama zote hizo anabeba mtumiaji.
Sawa sawa. Na sasa hapo ukiangalia serikali kupitia mamlaka ya maji na nishati, ndio maana ikaona inahitajika solution ya kipindi kifupi na solution ya kipindi kirefu. Na solution ya kipindi kirefu ni kwamba bandari ya uwekezaji mafuta na gesi inahitajika kwa Zanzibar ili kuondoka katika hii bandari ya Mtoni. Sababu hii bandari ya Mtoni kiukubwa, kiujumla haiwezi kukidhi mahitaji kwa sasa. Na ndio maana serikali ikaamua kutenga eneo la Mangapwani ili kujenga bandari mpya ya kuweka ya uwekezaji mafuta na gesi na kupokea meli kutoka moja kwa moja kutoka nje au soko la dunia. Na kwa sasa tunaelewa kama bandari hii itakuwa ni multi-purpose port. Kwa sasa ni itakuwa multi-purpose port, itakuwa ni bandari ya mambo tofauti, uvuvi na vitu vingine, lakini hapo hapo pia ndio kutakuwa kuna hii bandari ya uwekezaji mafuta na gesi. Kwa hiyo serikali imeona hili tatizo na ndio maana ikaamua kulitatua kwa njia hiyo, na lengo ni kwamba ujenzi wa bandari ukikamilika, bei ya mafuta kiujumla itapungua na tutakuwa tunaweza kuhifadhi mafuta ya muda mrefu. Na labda nieleze kidogo mchanganuo wa hizi gharama na wananchi wajue. Kwa bei hii ya mafuta, kwa mfano tuchukulie bei ya mafuta ni 2461. Ukiangalia asilimia 52 ya gharama ya hii bei ni gharama za bandari ya Dar es Salaam.
52%.
Asilimia 52 ya hii bei ya mafuta ni gharama za bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaona kwamba tukiwa sisi na bandari yetu inaweza kupokea meli kubwa moja kwa moja, tusisimame Dar es Salaam, tutaweza kupunguza haya mafuta, bei ya mafuta kwa nusu moja kwa moja. Kwa hiyo asilimia 52 ni gharama za Bandari ya Dar es Salaam. Na gharama hapo tunamaanisha gharama za kuhifadhi, kuna gharama kwa sababu ile meli yenyewe ikikaa tu unalipia pale, bado kushusha mafuta na kuyahifadhi pale pale, bado kuna kosti nyingine za ukaguzi, mafuta lazima yakaguliwe, kiwango chake kikoje. Kwa hiyo zote hizi kuna gharama tofauti. Kwa hiyo mpaka yale mafuta yanafika pale Dar es Salaam yanapitia gharama zote hizi mpaka yanakuja kufika bandari ya Mtoni na Zanzibar, inamaanisha tayari tushainkaa cost ya 52% nzima ya ile bei ya mafuta imetupata pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo pia wananchi wajue. Ndio maana serikali imeweka kipaumbele ujenzi wa bandari hii ya Mangapwani ili kuhakikisha kwamba bandari hii ikishakamilika, ili tatizo moja kwa moja linajitatua, kwa sababu bei itakuwa imepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la serikali, wananchi wajue sasa kwamba serikali imejipanga.
Sasa hebu tuangalie kwamba inaonekana gharama kubwa zinatoka pale Dar es Salaam, lakini hakuna utaratibu wa kuweka bei ambayo pengine hata kama soko litapanda litashuka, lakini bado bei ile itakuwa haimwathiri yule mletaji wa mafuta, lakini pia haimwathiri huyu mnunuaji wa mafuta, baada ya pengine kila siku bei kuwa zinapanda na kushuka.
Ndio
Haliwezekani hilo?
hicho, kwa sababu ukiangalia hili ni soko kama biashara nyingine.
Maanake tukitolea mfano tunaona hata madaladala zinapangwa nauli ambazo yakipanda yakishuka, lakini nauli ndio hiyo hiyo haitikisiki. Huku haiwezekani.
Hata kwa daladala unajua inapangwa kwamba haitikisiki kwa amount fulani, lakini ikizidi kiasi fulani bei lazima itabadilika. Wale wanaangalia kwamba ile bei vipi ita affect vipi ile biashara. Lakini kwenye sekta ya mafuta, lile soko lenyewe linavyojiendesha, kosti ikizidi kule ya gharama ya bei iliyokuwa sokoni, moja kwa moja kosti ya usafirishaji pia itazidi, kwa sababu hizo hizo meli zinategemea hayo mafuta. Kwa hiyo kosti ya usafirishaji zitazidi. Kwa hiyo moja kwa moja pale utaangalia pia kosti nyingine pia zitazidi. Kwa hiyo automatic pale inakuwa ile bei inazidi. Lakini pia changamoto nyingine ni uhifadhi, kwa sababu hatuna sisi uhifadhi wa mafuta wa muda mrefu kwa sababu ya bandari yetu hii ya Mtoni. Sisi kwa meli zetu hizi za tani 3,000, tani 3,000 ni sawa sawa na takriban lita milioni 2 takriban. Na lita milioni 2 kwa matumizi ya Zanzibar. Hayo ni matumizi ya wiki 2 tu. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuhifadhi mafuta hayazidi wiki 2. Kwa hiyo kama daladala vile tuende Dar tukachukue tulete, yakikaribia kumaliza tuende tena tukachukue tulete. Hatuna hifadhi ya muda mrefu. Na tungekuwa na sababu ya kwamba tunatangaza bei kila mwezi na bei inatumika kwamba ya kila mwezi, ni kwa sababu ya uhifadhi wetu. Tungekuwa tunaweza kuhifadhi mafuta ya muda miezi 3, inamaanisha bei ile ile tulinunulia yale mafuta tunaweza tukatumia bei ile ile kwa muda wa miezi 3, kwa sababu ndio bei tunanunulia. Lakini tunanunua bei ya tunaenda kule kila mwezi kununua mafuta. Kwa hiyo kila mwezi bei ikibadilika inabidi tuuzie kwa ile bei mpya. Lakini tungekuwa tuna hifadhi ya muda mrefu, tutauzia kwa ile bei tulinunulia. Kwa mfano, wewe una bidhaa umenunua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ukileta sokoni utauza kwa ile bei ulionunulia wewe. Lakini utakuta kama ile bidhaa ulionunua haitoshi kiwango chake, inabidi uende urudi. Lazima ukienda tena imekuwa tofauti, lazima uuze sasa kwa bei tofauti. Kwa hiyo naweza kusema pia uhifadhi pia ni changamoto. Tukiweza kuhifadhi mafuta kwa muda mrefu, na ndio maana serikali, narudia tena, ndio maana serikali imejipanga kwa lengo la muda mrefu wa ujenzi wa hii bandari ya Mangapwani, kwa sababu pia tutaweza kuhifadhi mafuta yanaweza kufika hata takriban ya miezi 3, tukawa tuna hifadhi yetu pale pale. Kwa hiyo inamaanisha tukiwa tuna mafuta si ya miezi 3, kama bei ya mwezi huu ni 2400, inamaanisha bei itabaki hivyo 2400 kwa sababu ndio bei tulinunulia.
Sasa hebu tuone namna ambavyo nyinyi pia mnasimamia hizi bei kuhakikisha kwamba wauzaji wa mafuta wanatumia zile bei ambazo nyinyi mmezielekeza.
Sisi kwa usimamizi huo tunahakikisha kwamba bei tukishaitangaza, kwa mfano tumetangaza bei tarehe 25 kwa matumizi ya tarehe 26. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kuanzia saa 6 usiku ya tarehe 26 bei ziwe zishabadilika vituoni. Na kabla ya kutangaza bei inakuwa tayari tushawapa barua au maelezo kampuni zote, na kampuni zote zinakuwa zishapata taarifa hata kabla ya mwananchi.
Sababu tunawapa taarifa wao kwanza, kuna mabadiliko yanajitokeza, na wao saa wana jukumu ya kujipanga kabla ya saa 6 usiku kufika, wao washapeleka watu wao na washafanya mabadiliko kwenye mabango yao pamoja na zile mashine zao. Kwa hiyo sisi kama mamlaka kuanzia saa 12 asubuhi tunakuwa tunapeleka wakaguzi. Bei ikibadilika tunapeleka wakaguzi kupitia vituo vyote hivi vya mafuta. Na vituo kwa Unguja vilivyo kwa sasa hivi vinafanya kazi ni 66, na tunahakikisha tunavipitia vyote kwa kuangalia kwamba bei ya mafuta tulioipanga ndio hiyo inaozungushwa. Na kwa Pemba kwa sasa ni vituo 16, na pia kwa Pemba kule kuna wakaguzi wanazunguka vituo vyote. Na tarehe 26 hii tulitembelea vituo vyote 88 vya Unguja na Pemba na tukahakikisha kwamba bei imebadilishwa na hatujaona kituo cha mafuta kilikuwa hakijabadilisha hiyo bei. Lakini kiukubwa tunakuwa tunawaambia wananchi kama wakiona kuna kituo kinauza kwa bei iliyokuwa sio halali iliyotangaza ZURA, tunakuwa tunawashauri watupigie simu kupitia namba yetu ya bure. Namba hiyo ni 0774 87 12 12, inapatikana masaa 24. Unaweza kupiga kuleta malalamiko yako kama mwananchi kwamba nimeenda kituo fulani, mbona bei mliotangaza nyie jana na leo ni tofauti? Kwa hiyo mnatuambia ni kituo gani, sisi moja kwa moja anapelekwa mkaguzi kwenda kuchukua hatua.
Sasa kipindi hiki cha nyuma tumeona mafuta yakipanda zaidi, sio kushuka, lakini katika mwezi huu
Ndio.
nini kimesababisha mpaka mafuta pengine kupungua kidogo bei au kupanda kushuka kwa zaidi ya mara mbili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kweli tunaona kuna mabadiliko yalijitokeza tarehe hii 25 mwezi wa 6, mwezi wa 9 samahani, 2021. Bei tulitangaza mwezi wa 8 na bei ya mwezi wa 8 kwa petroli ilikuwa 2461, bei ya dizeli ilikuwa 2326 na bei ya mafuta taa ilikuwa 1729. Na tulipanga hizi bei kwa mujibu wa soko lenyewe lilivyo. Kama nilivyoeleza awali kwamba tunapanga kwa kuzingatia yote yale kuanzia bei ya soko la dunia, usafirishaji, sarafu ya Tanzania kwa dola ya Kimarekani, kodi tofauti mpaka mafuta kufika hapa. Kwa hiyo bei ya tarehe 8 na ilianza kutumika tarehe 9 ilizingatia haya yote. Bei hii ya tarehe 26 ilianza kutumika, hii bei ni punguzo lililojitokeza baada ya serikali yenyewe kuona kwamba kwa sasa hali ya soko lilivyo duniani, bei inazidi kupanda na wananchi ina affect hii kiuchumi na kijamii, kwa sababu ukiangalia bei ya mafuta kupanda inasababisha pia na bidhaa nyingine bei kupanda. Kwa hiyo serikali ndio ikaona kwamba kupitia hii mamlaka ya ZURA kwamba imeona ifanye mabadiliko na mabadiliko haya ili kupunguza makali ya kiuchumi na kijamii. Na nikisema kwamba serikali imeamua ifanye mabadiliko, serikali imelipia fidia. Bei ya sokoni ndio ile ile na bei na bei upangaji bei ndio ule ule, lakini serikali imeona kwamba itumie mfuko wa kupunguza makali, kwa sababu mamlaka ya ZURA chini ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mfuko maalum unaita Stabilization Fund. Mfuko huu umetengenezwa kwa kazi hiyo kwamba soko muda mwingine soko linakuwa bei inakuwa inapanda juu kwa mujibu wa soko lilivyo, lakini ukiangalia na hali ya nchi na hali ya uchumi ilivyo, wananchi itaumiza sana. Kwa hiyo ule mfuko umetengenezwa kwa kusaidia wananchi wakati kama huu. Tukiona bei kwa sasa inazidi kupanda, kwa hiyo itabidi pesa itumike,
Kwa hiyo serikali inafidia gharama
inafidia gharama kwa wale wafanya biashara ili mwananchi huko apate
nafuu.
bei nafuu. Na kwa bei ya petroli imepungua kwa shilingi 161 kwa tulivyotangaza, kwa sasa ni 2300. Bei ya dizeli imepungua kwa shilingi 81 na kwa sasa ni 2245. Na bei ya mafuta taa imepungua kwa shilingi 8 Na kwa sasa ni 1721, na gharama zilolipwa kufidia bei kupungua kiasi hichi ili kuwasaidia wananchi kwa mwezi huu wa Septemba ni shilingi bilioni 1 na milioni 600 ndio zilizohitajika kulipa hiyo fidia kwa wale wafanyabiashara, ili tuipunguze bei kwa kupunguza makali ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi, lakini huku wale wafanyabiashara wapate ile pesa yao waliotumia kwa kuagiza na kuuza ule mzigo ili wapate nao kwa kuendesha zile biashara zao.
Hii pengine kupanda kwa mafuta sana haichangii kuwepo kwa magendo?
Ah, hapana. Kwa magendo hayaathiri bei kwa sababu
Yaani hayaathiri bei, lakini haichangia ni kuwepo kwa mafuta magendo ambayo yanaweza kukosesha serikali kodi.
Hapana. Kwa kweli kwenye